Jina langu Hadija Mohamed Mfaume, na jina linalojulikana sana Mama Kijacho mtaani kwangu. Haya mawe tunaokota tunagonga kokoto kwa sababu hatuna ajira. Hatuna ajira, tunagonga kokoto. Kwa hiyo wakitokea watu wanaejenga ndo wananunua. Wananunua kokoto wanaenda kujengea. Hela ile sisi tukipata nusu tunanunua riziki ndani ya nyumba, tunakula na watoto, wanasomesha daftari, wane penseli, peni, wanasoma sekondari, nyingine tunanunua tena mawe. Hivi hapa tuliopata fursa hii ya vifusi kuja kuokota ndo tumeshukuru. Toka jana tuko hapa. Hatuli mchana wala nani hivi, ndo tuna nani hivi tunajiwekezea. Juu huko kuna wanayechimba juu kabisa angaza huko.
Kuna wanaume wanachimba huko,
Kuna wanaochimba. Kwa hiyo ukienda kutaka mawe 70,000 mpaka yanakufikisha pale. Sasa ukigonga uwe na bahati irudi 70,000, pengine hairudi.
wale sirudi, inateketea tu,
Kwa hiyo bado tunataharuki tu, ndo kama hivi unavyotuona. Hatuna soko.
wala hakuna soko.
Tunakusanyika kama hivi akina mama watano sita tu tunagonga pamoja basi, na pale wanakusanyika wamama watatu wanagonga.
Unaweza ukagonga hata miezi 7, 10, wala usirudi hata mwaka
Afu tukigonga kokoto zile zinakaa miezi 6 7, hatuna tunachokipata kwa sababu hatuna soko la kuuzia kokoto. Naomba tutafutie soko la kokoto na bei vile vile watuwekee iliongezeke, kwa sababu tunapogonga bei tunayouza ni ndogo kabisa. Wanapokuja tunawaambia ndoo shilingi 7,000, wanasema hapana 500. Sasa ndoo 500 kama hivi unagonga chungu hilo unapata 10,000 au 20,000, haisaidii chochote.
unagonga.
Kwa hiyo tunaomba tu tupate soko na mengine tuuze.
Vitambulisho tunavyo. Tuliambiwa tukate kwa ajili ya kazi ndogo ndogo ya 500 hiyo ya kuuza mwaka mara moja, lakini vitambulisho tuwe navyo. Tumekata 20,000, biashara yenyewe ieleweki kama hivi. Ushauri wangu kwa serikali, tufikirie wana mama. Tumejipa fursa na kujiajiri wenyewe kufuta kazi ya kokoto, lakini watutafutie masoko. Tujue tunagonga kokoto tunauza wapi. Ni hilo.